Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wetu ketie mahali pa juu, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, mfalme wa amani, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Tunakushukuru kwa kutuumba Baba, tunakushukuru kwa ulinzi wako, tunakushukuru kwa kutulinda Baba, kazi yako ni njema. Tunakushukuru mfalme wa amani. Sante kwa uhai, sante kwa amani, sante kwa uzima, sante kwa ulinzi unaoendelea kutulinda na kutupatia kila itwayo leo. Sante kwa kutuumba na kutufanya watoto wako. Sifa, heshima na utukufu tunazileta kwako Baba. Wastahili Mungu mwenye nguvu. Tunakupenda Baba, tunakushukuru Bwana Yesu. Tunasema asante Mungu wetu, asante Baba. Tunafunga milango yote ya giza, tunafungua milango ya fahamu, tunafungua masikio yetu ya rohoni. Tupo tayari sasa kusikia sauti yako, tupo tayari kufundishwa na wewe Bwana. Tunaomba ututakase, tunaomba Baba utusafishe, tunaomba Bwana unitumie sasa chombo chako, unitumie Baba, uniongoze katika ibada itakatifu, uniongoze Bwana, ukaseme na watoto wako, ukawafundishe, ukawalishe chakula chako ambacho ni neno lako. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa unatupenda na ndio maana unaishi pamoja nasi, na ndio maana umekuwa ni mwalimu mzuri, umekuwa ni kiongozi mzuri, umekuwa ni kila kitu. Maisha yetu hayana chochote pasipo wewe Bwana. Maisha yetu hatuwezi kuyaishi pasipo wewe Bwana. Wewe ni kila kitu kwetu. Tunakushukuru Simba wa Yuda, tunakushukuru Alfa na Omega. Tunasema asante Baba kwa zawadi ya upendo huu ulioufanya na kuuweka kati yako Bwana na sisi wanadamu. Tunakushukuru kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, ukatununua makabila, mataifa na kila rangi, ili tupate kusafishwa, tupate kuhesabiwa haki, tupate kuwa wasafi, tupate kuitwa wana wa ufalme, ufalme ulio juu wa mbinguni. Tunakushukuru Bwana wetu. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga majeshi yote ya adui, hayana nafasi katika ibada hii. Nawasha rada na network za ufalme wa mbinguni sasa zikatawale Bwana. Tunaifunika ibada hii kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Sante Bwana Yesu kwa kushiriki pamoja nasi. Sante Baba kwa kuwa unanitumia. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema nguzo tatu katika kumfuata Bwana. Nguzo tatu katika kumfuata Bwana. Nguzo tatu katika kumfuata Bwana. Tutasoma kitabu kitakatifu Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka 11. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku pia, na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Somo la leo linasema nguzo tatu katika kumfuata Bwana. Wote tuliomkiri Yesu, wote tuliookoka, tupo safarini. Ulipokuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeanza safari pale pale. Jina lako limeandikwa mbinguni, limefutwa katika kitabu cha kuzimu na mauti, limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Pale pale nafsi yako imeama ufalme wa giza wa Mungu wa dunia hii, Shetani, umehamia ufalme mpya, ufalme wa mbinguni. Pale pale umepokea visa ya kuwa wewe ni taifa takatifu, taifa lililobeba tumaini ndani yake la wokovu, likimtazamia na kumsubiria Bwana kuja kunyakua kanisa lake. Taifa lenye matarajio ya kuishi dunia mpya tulioandaliwa na Bwana. Maana Bwana alisema, ninaondoka, siwaachi yatima, ninaondoka, nitarudi tena kuwakaribisha nilipoandalia makazi yenu ya milele, ufalme wa mbinguni. Lakini huyu aliyemkiri Yesu pia pale pale amepokea vazi la uaskari, pale pale amepewa silaha za Bwana, pale pale mbingu inamtambua huyu ni askari wa Yesu. Mbingu inamtambua huyu ni kamanda wa Yesu. Mbingu inamtambua huyu ni balozi wa Yesu. Uwepo wake duniani anamwakilisha Yesu. Lakini sasa wengi tunapoteza hizi nafasi zetu, na adui anainuka zaidi yetu, na mwisho wa siku adui anakuwa juu kuliko sisi, lakini sisi tunapaswa tuwe juu kuliko adui, kwa kuwa nguvu, uweza na mamlaka Bwana aliyotupa ni mamlaka ya hali ya juu. Shetani hapaswi wewe umuogope, bali yeye akuogope, na akuogopi wewe, bali anamuogopa aliye ndani yako, ambaye ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Lakini pamoja na yote, bado wewe uliomkiri Yesu una wajibu wa kutembea, una wajibu wa kuongozwa, una wajibu wa kufuata hizi nguzo tatu katika safari yako hii ya utakatifu, safari yako hii ya wokovu. Wapo hapa duniani kabla mwili wako wa nyama huu na mtu wako wa ndani hawajatengana, iwe kwa kifo au kwa unyakuo. Maana hata watakaonyakuliwa ni lazima wapoteze miili yao hii ya nyama, wapokee miili mipya. Sasa tunaona somo letu la leo hili linatueleza habari ya hizi nguzo tatu za kumfuata Bwana, lakini pia linatueleza habari ya muda na wakati tulionao. Bwana anataka tuishije sasa? Maana muda umekwisha, Yesu anarudi. Wengi tunajua kwamba tuna muda mchache, Yesu anarudi. Sasa Bwana wetu, Mungu wetu anataka sisi mabibi harusi wake tunaotarajia kuishi na kuingia ufalme wake wa mbinguni, tunaotarajia kuishi dunia mpya pamoja na yeye, tuishi vipi? Tufanyeje? Ndio hapa anatuambia, wakati tusemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu utujiapo kwa ghafla kama utungu umjiavyo mwenye mimba. Watoto wa nuru, wewe uliyemkiri Yesu, mimi, sisi wote tuliyomkiri Yesu, sisi ni taifa takatifu, sisi ni watoto wa nuru, sio wa giza tena. Giza tulishaliacha, ufalme wa giza tulishahama, hatuna chochote kule. Sisi ni taifa takatifu, ni wana wa nuru. Hivyo tunaambiwa watoto wa nuru, hatupaswi kulala usingizi, twapaswa zamu zote tuwe macho, akija Bwana wetu tuwe tayari kumlaki. Wana wa nuru, Wewe askari wa Bwana, wewe taifa takatifu, hupaswi kulala usingizi. Kulala usingizi ni kuacha wokovu, kuacha kuishi maisha ya utakatifu, kuacha kusoma neno, kuacha kuomba, kuacha kufunga, kuacha kutembea katika utakatifu. Ndio unaonekana umelala usingizi. Na mtu anapoacha hivi, adui anakuja anapanda magugu, anapanda magugu ya kumfanya aache kuomba, anapanda magugu ya kumfanya awe mbali kabisa na Mungu wake, anapanda magugu mengi ya kumfanya huyu mtu afarakane na Mungu wake. Mlipolala adui alipata nafasi, alikuja akapanda magugu. Angalia, walisema Bwana, tumepanda ngano, haya magugu yametoka wapi basi? Bwana alisemaje? Mlipolala. Kulala sio usingizi. Ndio maana wengi neno la Mungu wanalichukulia mwilini. Wengine wanashindwa hata kulala kweli, wanasema tumezuiliwa tusilale. Neno la Mungu Bwana anamaanisha rohoni. Bwana alimaanisha rohoni, Mungu anamaanisha ni rohoni. Ufalme wake uko rohoni, sio mwilini. Ndio maana tunafundisha zaidi uamsho mpya wa kumjenga na kumwandaa mtu wako yule wa ndani. Sisi hatuhangaiki na miili ya nyama ambayo inaenda udongoni. Ni lazima irudi mavumbini, maana kila nafsi lazima irudi mavumbini, kila mwili, kila huu mwili wa nyama lazima urudi mavumbini, na kila nafsi ya mtu lazima irudi ilikotoka au ishuke kuzimu. Inategemea na maisha yako uliishije hapa duniani. Kwa hiyo tunaambiwa tusilale macho, tusiache kuishi maisha ya utakatifu, tusiache kumtafuta Bwana, tusiache kutenda matendo mema, tusiache kusoma neno lake. Tunapaswa muda wote tuwe makini, tukiwa macho, tukiwa tunahakikisha mafuta yetu hayakauki, ili Bwana wetu akija, mwaliko wa parapanda ukipigwa, au mwisho wako ndio umetokea hapa unyakuo, maana kila mtu ana unyakuo wake. Kuanzia sasa tumeshaona umeshaanza kufanya kazi, wengine mnakutwa bila hata kujiandaa na mafuriko, vifo. Ndio maana tunaambiwa jiandaeni, hamjui muda wala saa. Bwana wetu atakapokuja katika zamu, tunajua zile zamu tulidiskasi siku ile, tuliona katika hizi zamu, Bwana wetu anapokuja katika zamu yoyote, tuwe tayari kumlaki mawinguni. Tuwe tayari kumlaki mawinguni. Bwana anataka tuwe macho, tuwe macho, tuwe tumefua mavazi yetu, tumejiandaa kukutana naye. Vazi likiwa na doa, vazi likiwa chafu, tunaambiwa wengi wataachwa. Wengi watasema, Bwana, nilikuwa nikisoma neno lako, nilikuwa nikitoa sadaka mafungu ya kumi, nilikuwa mwaminifu. Hayatakusaidia kama maisha ya utakatifu huishi. Ndio maana tunaambiwa tuishi maisha ya utakatifu, tujiandae, kwa kuwa hatujui muda wala saa atakaokuja Bwana wetu. Tunapaswa tukeshe, tuwe na kiasi. Wanaolala usiku na walevi hulewa usiku, lakini sisi watoto wa nuru tunapaswa katika mambo yote tuwe na kiasi na tuwe macho. Tuwe na kiasi na tuwe macho. Kiasi ni nini sasa? Mtu anaweza akajiuliza kuwa na kiasi ni nini? Kuwa na kiasi ni kuacha, kukataa kufanya mambo yote ambayo ni machukizo. Dunia imewekwa vitu vingi sana ndani yake. Dunia imewekwa makolokolo mengi sana ndani yake. Lakini haya yote ni tiketi za kupeleka wengi kuzimu. Ndio maana njia ile pana wanaoshuka ni wengi. Angalia teknoloji sasa hivi. Wengi wanashuka kuzimu kwa ajili ya hiyo teknoloji. Angalia hata haya ma YouTube. Ndio maana adui ameweka mavebu, adui ameweka matangazo mengi, na mengine unakuta ni matangazo ambayo watu wako nguo fupi, wako uchi. Unaangalia kitu unakuta baada ya muda matangazo yale machafu yamekuja. Uchafu ule ni kwamba wanawachafua wanadamu, wanawatia wanajisi macho yao na wanaandikiwa hati za mashtaka. Maana unaambiwa aliyezini sio mpaka ametenda kitendo, hata tu kwa kuangalia na kutamani tayari hati ya mashtaka ishaandikwa umezini. Wangapi wanazini kupitia matangazo kwenye ma YouTube?
Lakini hayo hayo mamitandao, zipo roho nyuma yake. Nakuta roho nyingi za ushoga, roho nyingi za usagaji, roho nyingi za uzinzi, roho nyingi za ulevi zimejaa humo. Kwa hiyo wengi watakatifu wa Bwana wanachafuliwa. Ndio maana tunaambiwa tuwe na kiasi. Kiasi ni kwamba kuna mambo mengi duniani, kwenda kwenye madisko, kufanya uzinzi, kufanya wizi, kufanya mengi, ni mengi. Kutoa kafara, kumwaga damu za watu wasio na hatia ili mradi tu uweze kupata pesa chafu za kifrimason. Wako wengi, vipo vingi. Lakini hivi vyote tunaambiwa kwa macho ya nyama vinaonekana ni vizuri, lakini nyuma yake vinaambatana na jeneza lako la kukushusha kuzimu. Ndio maana tunaambiwa tuwe na kiasi, kwamba dunia ina mambo mengi na vitu vingi vya kutupeleka kuzimu, lakini sisi wana wa nuru tunabidi tuishi kwa kiasi. Sio kila kitu tukikimbilie, sio kila kitu tukikubali, sio kila kitu tukiishi. Ukiasi ni kwamba unaangalia, ni kama yule mtu anayefanya diet, anayetaka apungue, alikuwa mnene, ataangalia nifanye mazoezi muda gani, nile chakula kipi na chakula kipi, nile kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi. Atapanga ile ratiba yake, ameweka kiasi, lakini lengo lake ni kwamba apungue. Ndivyo na sisi tunaishi kwa ukiasi, kwamba kuna baadhi ya vitu hatupaswi kufanya. Kwa nini hatufanyi? Kwa sababu hivi vinatukorofisha na Mungu wetu. Kwa sababu hivi sheria zetu za ufalme wa mbinguni ambayo ni neno la Mungu linazuia, ambavyo hivi vinamuuzi na kumuhuzunisha Bwana wetu, ambavyo hivi vinatufarakanisha na Mungu wetu. Tukiyajua haya tutaishi kwa kiasi. Angalia, unakuta wengine wanaenda kwenye madisko, kwenye mamuziki, lakini sisi tunashindwa kwenda. Sio kwamba hatuna miguu ya kwenda, tunayo, lakini tunaona tumepewa kiasi, tuishi kwa kiasi. Hivyo tunapaswa tuishi kwa kiasi. Tuvae vazi la kujikinga kifuani mwetu wakati tunatembea kwenye wokovu huu, tunatembea kwenye utakatifu na kujiandaa kumlaki Bwana wetu. Tunaambiwa tunapaswa tuvae vazi la kujikinga kifuani mwetu ambalo ni imani, upendo na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu, ambazo hizi nguzo tatu katika kumfuata Bwana. Nguzo ya kwanza ni imani. Pasipo imani ni kazi bure. Nguzo ya pili ni upendo, na nguzo ya tatu ni tumaini. Ndiyo maana Bwana alikuwa anawachukua wale mitume watatu kila alipokuwa anakwenda kusali au faragani. Hata alipoenda kuomba pale mlimani, Bwana alipogeuka sura, alikuwa na mitume hao watatu ambao ni Petro, Yohana na Yakobo. Bwana kwa nini alikuwa akiwachukua hawa watatu? Alitaka kuwaimarisha ili wawe nguzo ya kanisa lake, ambao kwa sasa hawa mitume watatu wanaowakilisha hizi nguzo tatu ni sisi tuliomkiri Yesu, ni sisi askari wa Yesu, ni sisi mabalozi wa Yesu hapa duniani. Tunawakilisha hizi nguzo tatu: imani. Tunapaswa tuishi na hizi nguzo tatu: imani, upendo pamoja na tumaini. Angalia, Petro alisimama kuwakilisha imani. Katika hawa watatu, mitume watatu, Petro, Yohana na Yakobo, kila mtu alisimama na nguzo yake mojawapo kuwakilisha, ambao hawa tunapaswa tuishi kwa kufuata zile nguzo ambazo Bwana aliwatumia hawa, iwe ni mifano kwetu, na sisi tuishi katika nguzo hizi katika safari yetu ya kumfuata Yesu. Angalia, Petro alisimama kuwakilisha imani. Ndiyo maana Bwana alipokuwa anajiandaa kuondoka hapa duniani kabla ya kifo chake, ili atimize yote pale msalabani, apokee mwili mpya wenye utukufu, apokee mamlaka tena hapa duniani aliyopotezwa na mwanadamu, lakini vile vile Bwana apate mamlaka ya kuishi na kujigawa Kwa muda mmoja maeneo yote duniani. Angalia, Mungu yuko mbinguni, lakini bado ana participate duniani, bado ana participate kwa kila mtu, kila anayemuomba Bwana anajigawa. Huyu anaomba Tanzania, huyu anaomba Ujerumani. Wakati huo Mungu anamhudumia mtu huyo, Bwana anahudumia watu hao. Kwa nini? Kwa sababu alihamisha ulimwengu wa mwili huu wa nyama, akatuhamisha ulimwengu wa rohoni ambao ni bora kuliko huu wa nyama tuliokuwa nao. Kwa hiyo angalia, Petro aliimarishwa zaidi katika imani. Maana Bwana alipokuwa anajiandaa kuondoka hapa duniani kabla ya kifo chake na kumaliza yote pale msalabani ili apokee mwili mpya, alimwambia Petro, nawe Petro utakapokuwa mzee waimarishe ndugu zako. Ndiyo maana Petro imani yake ilikuwa kubwa hata alisubutu kutembea juu ya maji. Ndiyo maana Bwana alimkabidhi kanisa Petro, akasema, wewe ndiye Petro, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini angalia nguzo hii nyingine ambayo Bwana alijenga, alimtumia Yohana. Yohana aliwakilisha upendo. Yohana alisimama kwa upendo. Ndiyo maana Yesu alimpenda sana, na ndiye aliyekuwa mdogo kuliko mitume wote. Na kutokana na upendo na mahusiano yaliyo kati ya Yohana na Yesu, upendo huu aliyojazwa na Bwana Yohana, ndiyo maana Yohana ndiye aliyekuwa mwanafunzi pekee kati ya wanafunzi wake wote Yesu, aliyefuatana na Yesu katika safari yake ile kwenda kusurubiwa na kushuhudia mambo yote pale Kalivari. Yohana ndiye aliyekuwa peke yake. Lakini angalia, sio Yohana peke yake, angalia katika wanafunzi wake 12 wale, ambaye tunaona mmoja alikengeuka, mmoja alimsaliti. Katika wale 11 waliobaki, ni Yohana peke yake aliungamana, alimfuata Yesu mpaka pale Kalivari. Yesu alipokuwa amesulubiwa, aliona matukio yote mpaka Yesu alipokata roho, pamoja na kina nani? Wanawake. Ndio maana mwanamke ni kanisa, mwanaume ni kanisa pia, lakini mwanamke amejazwa vitu vingi zaidi ndani yake. Na katika watu ambao shetani anapiga sana kuzuia wanawake kusimama katika nafasi zao ni wanawake. Katika makundi mawili ya mwanaume na mwanamke, shetani anayolipiga zaidi ni mwanamke, kwa sababu anajua mwanamke amejazwa nguvu mara mbili katika ulimwengu wa roho. Mwanamke hata mmoja akisimama imara na Yesu, akaishi maisha ya utakatifu, akaacha dhambi, akafa kwa ajili ya Yesu, dunia inatikisika, kuzimu inatikisika, shetani anakimbia. Mwanamke ni jeshi. Mwanamke ni mleta uzao. Mwanamke anaposimama akabatizwa ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, akanena kwa lugha, akaombea dunia, dunia inatikisika. Maana Mungu hamuoni kama mwanamke, anaona mleta uzao sasa. Yule anayeleta uzao sasa anasimama kwa wakati wake, anaombea dunia. Mungu anaangalia. Angalia, mwanamke amejazwa vitu vingi zaidi. Angalia hata mwanamke akipiga magoti, akiomba maombi ya kububujika na kulia, Mungu atume malaika, anashuka mwenyewe. Kuna nini duniani? Nimeitwa. Kuna nini duniani? Angalia hata wanaume walikuwa wanasema, embu tuitieni wanawake wanaojua kuomba, kwa kuomboleza, kwa kulia kwa machozi. Kwa nini hawakusema wanaume? Na hiki ndicho shetani anapiga sana vita, wanawake washindwe kusimama kwenye nafasi zao. Angalia adui na shetani anajua nguvu ya mwanamke, na ndio maana kamnyanyua Yezebeli, kakaa na kukamata kanisa. Kwa nini shetani asitumie wanaume? Amemtumia Yezebeli, anajua mwanamke katika ulimwengu wa roho anapewa nguvu mara mbili. Na ndio maana hata uumbaji wa mwanamke Mungu hakutaka Adamu aone, alimpiga usingizi.
Akamuumba mwanamke pasipo Adamu kuona, na alimuongezea vingi zaidi. Haya yote ni mengi zaidi juu ya mwanamke. Ni swala ambalo ni pana zaidi kwa mwanamke. Mwanamke na Mungu wana mahusiano ya zaidi zaidi sana. Mwanamke ana hisia, mwanamke amebeba kifua cha kubeba mengi. Mwanamke anaweza hata katika hali ya kawaida akazaa mtoto, akampandikiza huyo mtoto kwa baba fulani, akamwambia huyu ni mwanao, ni mtoto wako, ni damu yako hii. Wakati huo anajua kabisa sio wake, na akatunza hiyo siri mpaka yule mtoto akaja akafa, na yule mwanaume na wote wakaja wakafa, katunza siri. Angalia, mwanaume anaweza kutunza siri hiyo. Wanawake wamejazwa vitu vingi zaidi, na ndio maana adui anawatandika wanawake wengi, na ndio maana wanawake wengi watakosa mbingu kwa vitu vidogo tu. Kwa nini? Kwa sababu Yezebeli amekamata sana kanisa kuzuia, kufunga wanawake wengi wasipande juu, wanawake wengi wasinyakuliwe. Angalia wanaume, maisha yao ni simple, hawana hata makolokolo. Angalia vitu vingi vilivyowekwa ni vya wanawake wengi kuwashusha kuzimu: mawigi, ma makeup, makucha ya bandia, marangi ya bandia. Haya yote ni matakataka. Hata ikatokea unyakuo sasa hivi, hutaona mbingu, unabaki hapa duniani kwa kitu kidogo tu. Lakini angalia wanaume, kuna mawigi ya wanaume, kuna makeup za wanaume, hakuna shetani hangaiki nao. Wanawake tunapaswa tuamke. Angalia Yohana. Yohana alisimama katika nguzo ya upendo, na katika wanafunzi wa Yesu wale wote 11 walikuwa wapi wakina Petro kumsindikiza? Pamoja na Petro alijengwa imani, akaambiwa juu ya mwamba huu Petro nitajenga kanisa langu. Alikuwa wapi pale Kalvari? Angalia baada ya Yesu kufariki, wanafunzi hawa walijificha, hakuna hata mmoja aliyekuwa anatoka nje, wanaogopa Bwana wetu ameshakamatwa na sisi tutachinjwa. Lakini angalia nani aliyetoka kwenda makaburini kwenda kupaka mwili mafuta? Mwanamke. Angalia ni nani wa kwanza ambaye Bwana alimtokea kumweleza habari njema kwamba nimefufuka, niko hai, ninaishi. Waambie wanafunzi wangu tukutane Galilaya. Kwani Bwana alishindwa kwenda kwa Petro? Alishindwa kumtokea Petro? Angeweza kumtokea Petro hata walipokuwa wamejifungia, wakiwa na huzuni, wakiwa na mashaka, wakiwa na hofu, wakiwa wanahuzunika, Bwana wao ameondoka. Lakini angalia, Bwana angeweza kuwatokea. Mbona baada ya kumtokea mwanamke alikuja tena akawatokea wanafunzi wake wakiwa wamejifungia? Alitoka ndani, aliwatokea ndani milango ikiwa imefungwa, aliwaambia amani iwe kwenu, niko hai sasa, ninaishi. Angalia, alimtokea Mariamu Magdalena, mwanamke. Sasa tunaona katika wanafunzi wale 11, mmoja tu ambaye ndo aliweza kuambatana na ule msafara kwenda kumuona Bwana wake mpaka anasulubiwa, mpaka anakata roho, alikuwa ni Yohana. Lakini pia kulikuwa na Mariamu Magdalena, naye alienda kushuhudia mpaka msalabani, mpaka Yesu anakata roho. Na Mariamu mama yake na Yesu walienda pia, walienda kushuhudia mpaka mwisho kuhakikisha Bwana amekufa, Bwana amemaliza safari yake hapa duniani. Kwa hiyo yeye Yohana aliwakilisha kipindi kile upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Jirani katika Biblia inamaanisha upendo kwa wanadamu. Unapoambiwa mpende jirani yako, sio jirani yako mliopakana nyumba. Jirani yako ni mtu yoyote, ni mwanadamu yoyote, mpende. Kwa hiyo Yohana aliwakilisha upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu, kwamba wanadamu tupendane na Mungu tumpende. Lakini zaidi ya yote Mungu tumpende kwanza. Ndio maana tunaambiwa mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa mali zako zote. Lakini sasa sisi tunatakiwa tuvae vazi hili la imani na upendo na tuwe na tumaini la wokovu. Lakini angalia huyu wa tatu, nguzo hii ya tatu ambayo ilisimama, tunapaswa tuiishi, tuifuate. Bwana alimtumia Yakobo. Yakobo yeye aliwakilisha neno la tumaini kwa Mungu. Maana yake yeye alituwakilisha kipindi hicho, lakini kwa sasa sisi tuliomkiri Yesu Ndiyo tunatakiwa tuishi kwa tumaini, maana tumaini letu la wokovu ni kofia yetu ya chuma ya kujikinga na dhuruba zote, shida zote, magumu yote. Maana mtu akiwa na imani, akiwa na upendo, akiwa na matumaini, hizi nguzo kuu tatu katika kumfuata Bwana na kuishi maisha ya utakatifu, adui hawezi kumyumbisha mtu huyu kwa kuwa anakuwa amekufa kwa ajili ya Yesu. Maana Mungu hakututeua ili tuangamie na ghadhabu yake, bali tupate wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yakobo aliwakilisha matumaini. Unapokuwa na tumaini, unakuwa uko tayari kupitia changamoto, challenge zozote, magumu yote, unatumaini. Angalia mama mjamzito, tumbo mtoto anageuka kila mara, mara kapiga teke, kapinduka miguu juu, kichwa chini, analuka sarakasi, lakini huyu mama anavumilia haya yote, anakosa usingizi, anavumilia yote. Kuna baadhi ya vyakula hali ili huyu mtoto awe salama tumboni. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu ana matumaini, ipo siku nitambeba mtoto wangu, nitabadilisha chapter, nitaitwa mama. Na sisi tunapaswa tuishi kwa matumaini. Matumaini yetu ni kwa Kristo Yesu, ambaye tunatumaini kwamba ametuokoa, atakuja tena kutukaribisha katika ufalme wake aliotuandalia. Tuna matumaini. Matumaini ni kuwa na matarajio ya kupokea au kuona au kuishi kitu kingine cha baadaye. Tunatumaini, tunatarajia, tunafikiria. Kwa hiyo matumaini yanatufanya au tumaini linatufanya tukubali kupitia changamoto zozote, tukubali kutengwa kwa ajili ya Yesu, tukubali kuteseka kwa ajili ya Yesu. Tunapopita kwenye miali ya moto, tunapopita kwenye shida, kwenye mapito, tunakuwa tupo tayari kupita, tupo tayari. Kwa nini? Kwa sababu tuna matumaini, tunatumaini, tunamtumaini Bwana wetu Yesu kwamba muda sio mwingi mateso haya, shida hizi, tabu hizi za hapa duniani tunazimaliza, tunaziondoka, tunaenda kupumzika. Angalia, tunaambiwa ule mji mwema, Yerusalemu mpya tulioandaliwa ufalme wa mbinguni. Tunaambiwa hakuna vifo, hakuna magonjwa, hakuna tabu, hamtawaza mnakula nini, mnavaa nini, kila kitu tumeandaliwa. Ndio maana mtu ukiona hivi unaona ni heri maisha hapa duniani, hata kama kuna njia fulani, kuna mapito fulani yatakulazimu upite, unapita ukiwa na matumaini, unajua niko na Yesu, nafanya haya yote kwa ajili ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu umekufa kwa ajili ya Yesu. Huu mwili wako wa nje hauna tena thamani, bali yule wa ndani ndio anamuongoza huyu wa nje. Angalia mtu aliye paralyzed, anaweza akaweka mguu wake hapo kwenye moto na asisikie hata maumivu. Ndivyo na sisi, unapita kwenye machangamoto, utasemwa, unatengwa, unarushiwa mawe, wewe una focus na Yesu. Kelele za watu zisikufanye umwache Yesu. Kelele za watu zisikufanye uyumbe imani yako. Kelele za watu zisikufanye ukamwacha Yesu. Chura wanapiga kelele sawa, lakini tembo aliacha kunywa maji, aliendelea kunywa maji. Focus na Yesu. Tuko kipindi cha mwisho hiki, mtu asikuyumbishe imani yako. Mtazame Yesu tu, mwangalie Yesu, songa mbele na wokovu. Tuna muda mchache sana, Yesu anarudi. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Bwana atuongezee imani kwake na moto wa mapendo unaosambaa kuenea kati yetu na wengine. Tukiwa na imani, upendo, hatutachoka kumtumaini Mungu katika yote na wala hatutachoka kukaa miguuni pake, maana maisha yetu yamejengeka katika imani, upendo na tumaini kwa Mungu wetu. Tunaambiwa angalia, muda umekwisha. Tusiwe kama wale wanaolala usingizi. Tunaambiwa sisi wana wa nuru tuwe macho muda wote, parapanda muda wote inapigwa, muda wowote unyakuo unaweza ukakukuta, muda wowote Yesu anachukua watu wake. Tujiandae, tuwe tayari. Angalia maandalizi yote, dalili zote tumeshaonyeshwa. Tupo nyakati za mwisho. Yesu anarudi kwa kanisa lake. Tuishi maisha ya kiasi. Vipo baadhi ya vitu Yapo baadhi ya mambo ni lazima tuyakimbie, ni lazima tuviache, ni lazima tujiandae kuwa tayari. Bwana anarudi, muda umekwisha. Anatupenda na ndio maana umesikia haya. Hivyo tumejifunza nguzo tatu katika kumfuata Bwana, na nguzo hizi lazima tuziishi hapa duniani. Tukiziishi hizi, tusisahau kuishi maisha ya utakatifu, kusoma neno lake, kumangalia Yesu aliye mbele yake na kumfuata katika njia hii nyembamba anayotuongoza, ambazo nguzo hizi ni imani, upendo na tumaini. Bwana Yesu, nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Tunasema asante Baba kwa somo hili, ninaligeuza likawe mbegu, likazae matunda katika mioyo ya watoto wako. Nguzo hizi nazisimamisha pia katika vilindi vya mioyo yao, zikawaongoze Baba, imani, upendo na tumaini, wakakutumaini wewe Bwana, hata wanapopitia katika mapito na majaribu. Bwana, wakutazame wewe. Imani zao ninaziimarisha zisiyumbe Baba, ninaziongeza juu zaidi. Sante Bwana Yesu, asante Baba, sante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.